Nikushukuru mdau na mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe ambaye unatufuatilia, uliyeweza kusubscribe, unaye like, lakini pia unayekuwa unaacha maoni kila baada ya kuzitazama habari zetu. Mimi nipende pia kukukumbusha kwamba corona bado ipo, lakini ishu kubwa ambayo imenifanya nisogee hapa, tunajua siku hii hapa ya leo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli basi alikuwepo anaongea basi leo hii hapa na Tanzania yake kuhusiana na mambo fulani fulani especially katika kipindi hichi cha corona. Basi kwenye habari kamili ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa anafikiria kurejesha ligi zote Bongo. Machi 17 Ligi Kuu Tanzania Bara ilisimamishwa na serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutokana na janga la virusi vya corona. Magufuli amesema hivi, mimi namnukuu, lakini pia nitaweza kukuwekea sauti yake kile ambacho ameweza kukisema. Watanzania tusiwe na hofu, tuendelee kuchapa kazi. Wanasiasa waache kutumia hii kama ajenda, haitaweza kuwasaidia. Watanzania lazima tuishi kwa siku zinazoendelea. Ninafikiria kuruhusu hata ligi za mpira ziendelee, nasubiri wataalamu wangu wanishauri. Ligi zote ikiwa ni ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la wanawake kwa sasa vimesimamishwa, yani michezo yote imesimamishwa, hata ile ya mashuleni kwa shule za msingi na sekondari, nazungumzia UMISETA pamoja na UMITASHUMTA, vyote vimesimamishwa. Lakini kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kwamba anafikiria kurejesha Ligi Kuu Tanzania Bara ili watu wanapokuwa wamekaa majumbani kwao waendelee kufurahia. Ni watatumia tu utaratibu mzuri ambao utasababisha basi kila mtu aweze kufurahia, lakini pia ambao hautaleta madhara ya aina yoyote. Kwa hivyo kinachosubiriwa ni yeye basi kukutana na washauri wake, then atatoa tena maamuzi kama ligi iendelee ama vipi. Pia tunatambua siku hii hapa ya leo TFF walipanga kukutana ili kufanya maamuzi. Nadhani kupitia kauli hii basi yawezekana wakasubiria kwanza serikali itaamua nini, hasa katika kipindi hichi watu wakiwa na shauku kubwa la kutaka kujua kwamba imekaa vipi Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama serikali imeamua kuamua nini, kila mtu akiwa na shauku hiyo. Aise, mwenyewe nina hamu sana ya kujua basi ni nini hasa ambacho ataweza kukisema mheshimiwa ama serikali itaweza kuamua nini kama ligi iendelee. Najua wengi watakuwa wamemisi Ligi Kuu ya Tanzania Bara, basi naamini itakaporejea kila kitu kitakuwa sawa na wengi wetu tutafurahia na kuenjoy show. Siku zote tunajua hakuna kitakachoshindikana mbele ya serikali. Bwana, mimi nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako. Lakini maoni ya wadau yalikuwa ni yapi mara baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba anafikiria ligi za mpira ziendelee, ambapo basi watu kupitia kurasa za Instagram wamefunguka na kusema ruhusu hata sasa hivi mashabiki wa Yanga wameanza kunenepa huku. Lakini mwingine anasema kwamba yani leo JPM ameongea mambo ambayo huwa nayawaza mimi kabisa, rudisha ligi, fungua shule, kazi ziendelee mheshimiwa, na kukubali sana, I love Tanzania. Lakini mwingine anasema mimi nilijua kuna kitu hakiko sawa tu hapa, haiwezekani kila anayepimwa anayo, how comes? Lakini mwingine anasema na ni kwa nini yeye Mheshimiwa Rais amejilockdown ise? Hayo ni maoni yako yeye, lakini ameshajibu swali hilo na kusema kwamba hayupo nje Tanzania na kule Chato ni kwao, kama wewe ambapo upo kwenu basi na mheshimiwa na yeye yupo kwao. E bana, kabla sijaendelea na maoni, hebu acha nikusikilizishe kile ambacho ameweza kukisema Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kuhusiana na swala zima hilo la kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia.
Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi. Nilishasema ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua precaution. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili. Na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona by implication. Kwa hiyo itafika mahali najaribu kusubiri wataalamu wangu wanishauri vizuri kwamba hata ligi tuendelee kucheza. Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana, tuache kutishana.
Yes, kama ambavyo umeweza kumsikiliza mheshimiwa, ameweza kuongea yake na watu wametiririka sana sana sana, wakifurahishwa, wengine wakidauti. Huyu hapa anasema naachaje kupenda hapa, naenda kuboresha taarifa kwenye taarifa kwenye taarifa la wapiga kura ni kuchague, yaani kura yangu unayo, sio siku nyingi. Nina rais asiyenyumbulishwa. Viva Magufuli, viva Magufuli, viva chuma hicho. Lakini mwingine huyu hapa anasema nyie mnaosubiri hakika mtaulizwa mbele ya haki juu ya mnavyo mshauri. Lakini mwingine huyu hapa anasema rais wetu shule soon tu. Mwingine huyu hapa anasema turuhusu baba tukakaze vipaji. Mwingine anasema mbona sio live kutoka Ikulu bwana, hiyo imeshapita. Mwingine anasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki my mom land Tanzania. Mwingine anasema kwamba baba ndo kashasema woyo, wazee wa kubeti karibu mtarudi kazini. Mwingine huyu hapa anasema nakumbuka 2015 kuna mwana CCM nguli na aliyeshika nyadhifa kubwa serikalini nchini alikuwa na utaratibu wa kuja school kwetu kuongea nasi mambo mbalimbali, lakini kuna siku alikuja akasema na waomba mchague upinzani japo yeye ni mwana CCM. Akatoa sababu kwa Magufuli bado hajafikia uwezo wa kupewa madaraka ya kuwa final say, anapaswa kuendelea kuwa kiongozi wa kawaida tu. Nadhani sasa ninaanza kumuelewa. Bana, hayo ni maoni yake, sio ya kwangu mimi. Huyo hapo anaitwa GS Gengo. Mwingine huyo hapa anasema kwamba yani huyu mzee mimi huwa namuelewa sana, one of the best president katika dunia ya sasa, katika top 5 ya marais duniani huwezi kumwacha JPM, maana maamuzi yake huwa na huwa hana tendency ya kuiga mambo kwa watu. Tanzania tulihitaji rais kama huyu kwa muda mrefu. Kwangu hata akiwa akitawala milele hakuna shida. Mwingine anasema mkuu, tumefurahi sana na mbuzi tutakula tu. Mwingine anasema kwamba safi sana, tukinukishe bingwa asipatikane mezani. Mwingine huyu hapa anasema anacheka kama mazuri, hata hawa wataalamu wanaomshauri watakuwa hawana utu. Mwingine huyu hapa anasema hivi ndo tunasemaga bila kushinikizwa. Mwingine huyu hapa anasema umesikia kauli ya baba JPM kwamba Watanzania tuchape kazi tu, tusiwe na uoga wa aina yoyote. Sijutie, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakukumbuka, tunakuomba utuondolee ugonjwa huu wa corona. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mwingine anasema kwamba mkubwa umenena na shule zifunguliwe, tuache kutishiana, nchi haiwezi kusimama kisa corona, wakufa afe, wa kuishi aishi, maisha yaendelee. Jioni kabla ya kwenda nyumbani piga Smirnoff zako tatu.
Inakuwa na jumla ya alcohol 100 plus, kirusi kina rest in peace. Mwingine anasema wanawaza shule zifunguliwe labda vyuo, lakini kwa chekechea sijui primary bora mwanangu atasoma nyumbani. Akili za kuambiwa changanya na zako, yeye mwenyewe kajifungia chato toka korona ianze. Mimi ni nani? Ni riziki maisha yangu. Subutu. Bana. Wadau wamefunguka kinomanoma. Of course ndo kauli ya mkuu, ndo baba kashasema. Wacha tusubirie ni nini hasa ambacho atashauriwa. Mimi naomba uendelee kutufuatilia na tutakuletea live kabisa ni nini hasa ambacho kitaamuliwa na serikali kuhusiana na kurejeshwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara.